الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على كل حال، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، والحمد لله رب العالمين. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته السادة الغر الميامين.
اللهم صل اللهم صل وسلم عليه.
أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Sijui mwenye sanduku ile sasa tunakwenda kuangalia jamii au tulianza jana. Ha? Basi nasema ile sasa unaanza leo hapo. Wewe zote leo hapa hapo sasa yani
الحمد لله على هذا الاجتماع، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يعم في هذا الاجتماع الانتفاع بجاه سيدنا محمد السيد الهادي المطاع.
يا رب صلى الله عليه اللهم صل.
Msikiti huu masha Allah ni rawdatun min riyadil janna, kwa haya yanayofanywa ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani. Na tukisema ni rawdatun min riyadil janna katika lugha ya Kiarabu tashbihi ziko. Nasema itakuwaje msikiti kwa Zanzibar ni rawdatun min riyadil janna? Madina Mtume sallallahu alayhi wasallama ndiyo amethubutisha hilo, lakini na kwingine hakuwezi kuthubutishwa. Naam, hatuthubutishi, lakini hufananisha. Na babu tashbihi ni mlango uko, na tashbihi sangine huondosha ile wajhu shabahi na adatu tashbihi zikaondoka, ukaambiwa anta shamsun. Mtume tusema anta shamsun, wewe ni jua. Kweli mtume ni jua? Anta badrun, wewe ni mwezi. Mtume ni mtume, lakini anta kashamsi fi kadha, mtume wewe ni jua, maana wewe ni kama jua katika kadha. Anta badrun, anta kalbadri fi kadha, wewe ni kama mwezi katika kitu kadhaa. Sasa hii ni milango babu tashbihi, sangine ile adatu tashbihi huondoshwa na wajhu shabahi ikaondoshwa na ikaitwa tashbihun baligh. Na tashbihun baligh ndio iliyokuwa juu. Vitu viwili vimeondoka katika arkanu tashbihi, lakini ikawa ndio iko juu. Kwa hiyo tukisema ni rawlatun min riyadh aljanna, wa taqdiri ni hiyo hiyo, kama tulivyosema anta shamsun ay anta kashamsi fi kadha. Tukisema msikiti huu ni rawlatun min riyadh aljanna, basi leo tatia tashbihi ambayo kwamba adatu tashbihi tuliondosha na wajhu shabahi ni kama rawla min riyadh aljanna katika kuwapeleka watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kitabu hiki ambacho chasomwa katika darasa hili la dhuhuri katika msikiti huu, kitabu ambacho kwamba amekiandika Al-Imamu An-Nawawi, imamu mkubwa kabisa, na kwa bahati ni katika maimamu wa madhhabi yetu ya Al-Imam Muhammad bin Idris bin Abbas Ash-Shafi'i. Na Taban tarikhi ya Imamu Nawawi yasomwa, yasomeshwa, yafahamishwa, na saa nyingine vitu vikikaririka huwa si makosa. Pengine unaweza sema lakini tarikhi ishasema bwana, tuangalie. La, kukaririka saa nyingine si makosa, sababu Qur'ani ndio imetuonyesha saa nyingine vitu hukaririka. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, imekuja mara ngapi katika Suratul Rahman? Fi 31 maratan, imekuja mara 31. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, mara 31 imekaririka. Wailun yaumaidhin lilmukadhibin, imekaririka mara 10 katika walmursalati urfa, mara 10 imekaririka, ili tupate kuona kwamba si kula kukaririka kwamba ni kubaya, sio kula kukaririka kwamba ni kubaya. Kukaririka kwingine tabani kama hakuna faida ni kubaya, lakini kama ukaririka jambo likaleta faida, kukaririka kule ni kuzuri. Kwa hiyo kama mathalan ashazungumziwa Imamu Nawawi, tukimzungumzia tena itakuwa hakuna mushkil wala hakuna ubaya. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, tutakariri kama Mola Subhanahu wa Ta'ala alivyotukariria fabi ayi alai, na si hiyo peke yake. Wailun yawmaidhin lilmukadhibin walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir, katika Suratul Qamar pia imekaririka. Na ukiangalia Qur'ani kuna sehemu nyingine kadha wa kadha, kuna aya zimekaririka. Alimamu Nawawi ni katika maimamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa bakhti kubwa na aliwabarikia katika wakati. Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani mwenye Fathul Bari asema sangine Mwenyezi Mungu katika wakati mdogo hutia baraka mtu akafanya mambo makubwa sana, na saa nyingine katika wakati mkubwa ukakosa baraka, ukapitwa na wakati bila ya faida yoyote uliofanya. Wakati mwingi umeishi, umri mwingi umeishi, lakini hakuna uliofanya. Mwingine ameishi umri kidogo, sababu Alimamu Nawawi miaka 45 umri wake wote alioishi ni miaka 45. Sasa lakini angalia kazi aliyofanya Alimamu Nawawi, wasomi wafahamu vitabu alivyoandika, shuruh alizoandika, na katika alizoziandika Alimamu Nawawi ni hii Al-Adhkar. Na Alimamu Nawawi katika ambalo kwamba pia la kitarikhi na ni dharura tulijue ni kwamba yeye ni katika al-ulama al-uzzab, wale wanazuoni mabachla kwa lugha za kileo. Hakuoa Alimamu Nawawi. Alimamu Nawawi hakuoa, miaka 45 zote ametumikia ilmu, hakuwa na mke. Saa nyingine labda kenda nyumbani usumbuliwa na wenye wake, tunajua saa nyingine ukaenda nyumbani upate usumbufu. Siku moja tuko Tanga pale, kulikuwa na Sheikh Hamid bin Juma bin Hamid, alikuwa mufti mkubwa wa Tanzania, tena alikuwa mwanachuoni kihakika. Sheikh Hamid bin Juma bin Hamid al-Buhri, watu wamezoea kuita al-Buhri kwa he, lakini sahihi ni al-Buhri kwa he. Sahihi ni al-Buhri kwa he, sio kwa he, lakini watu wamezoea Sheikh Hamid al-Buhri. Sasa mimi sahihi nimeitoa wapi? Katika Juhainatul Akhbar fi Tarikhi Zinjibar. Kuna kitabu kimeandikwa tarikhi hapa Zanzibar, Said bin Ali al-Mughiri yule ameandika Juhainatul Akhbar fi Tarikhi Zinjibar, ule Muomani. Na Al-Buhri ni Waarabu ambao kwamba asili yao ni Waomani. Sasa alipokwenda Tanga, alipoandika tarikhi za wale, na nimekisoma kitabu, hakuna mahala ameandika kwa he, ameandika kwa he kula mahala, Al-Buhri, Al-Buhri, Al-Buhri. Na Qur'an inatuambia wala yunabbiuka mithlu khabir. Lakini sasa sisi tumezoea Al-Buhri, Al-Buhri, lakini asli kumbe ni kwa he, Al-Buhri. Kwa hiyo Sheikh Hamid bin Juma bin Hamid Al-Buhri alikuwa mufti wa Tanzania, baadaye ndo akaja huyu Sheikh Simba huyu, kisha ndo amekuja huyu kwa sasa. Lakini Sheikh Hamid alikuwa mwanachuoni mkubwa kabisa. Siku moja tuko Tanga katika darasa lake la Ramadhani kama hivi, asema unaweza ukamwona mtu shekhe mwanachuoni waheshimiwa, mpiga jumba lake mwenyewe na vilemba vyake Akipita mahala shekhe tafadhali, lakini mashekhe hawa zamani walikuwa wakipata heshima ya kihakika, lakini shekhe yule yule akiingia nyumbani ufanye kwenda nawe, kwani mimi ni mwanafunzi wako? Na ukiangalia ni kweli nje wa heshima, ukiingia nyumbani yule mwanamke kuchukulia kama kawaida tu, nenda nawe, mimi ni mke wako, si mwanafunzi wako. Sasa saa nyingine wanawake tutingishe ndani ya majumba. Alimamu Nawawi yeye hakuoa. Hii ni tarikhi iko na mwanachuoni mmoja wa Saudia, Sheikh Abdul Fattah Abu Ghudda, ana kitabu Al-Ulama Al-Uzzab, ametaja wanazuoni 35 baina wanaume na wanawake. Yani wanawake walikuwa na wanazuoni lakini hawakuolewa, na wanaume walikuwa na wanazuoni lakini hawakuoa. Kwa hiyo katika wanaume aliowataja amemtaja huyo Alimamu Nawawi. Alimamu Nawawi hakuoa. Katika wanaume aliowataja amemtaja Al-Imam Ibn Taymiyyah, huyo anaotaja sana hasa kwa jamaa wa upande mwingine wale wamtaja sana Ibn Taymiyyah na kumtegemea sana Ibn Taymiyyah, Ahmad Ibn Abdul Halim Ibn Abdussalam Ibn Abdallah Al-Harrani. Ibn Taymiyyah ni mwanachuoni amefanya kazi yake aliyojaliwa kufanya, lakini na yeye pia ni katika al-ulama al-uzzab. Kwa Ibn Taymiyyah hakuoa, Al-Imam An-Nawawi hakuoa, na Al-Imam Az-Zamakhshari. Al-Imam Az-Zamakhshari ni bingwa katika lugha, mwenye tafsiri Al-Kashaf, bingwa katika lugha ya Kiarabu kwa hodari sana. Na Al-Imam Az-Zamakhshari naye Mahmud bin Umar Az-Zamakhshari naye pia hakuoa. Akataja silsila, ametaja wanazuoni 35 na kitabu kiko. Na Sheikh Abdul Fattah Abu Ghudda hakufa zamani, amekufa karibuni tu hivi, haijapita hata miaka 30 tangu kufariki. Kwa hiyo ameandika wanazuoni akiwemo huyu Al-Imam An-Nawawi, yeye ni katika al-ulama al-uzzab. Umri wake wote ameitumikia ilmu, hakuna kilichomshughulisha, hakushughulishwa ni vijana. Saa nyingine vijana kushughulisha, na saa nyingine ikawa sio kushughulisha tu, ikawa ni mtihani, innama amwalukum wa auladukum fitna, ikawa saa nyingine yale mali na wale vijana ni mtihani mkubwa. Kwa hiyo Imamu Nawawi umri wake wote amefanya kazi ya dini, ndio ikawa ana vitabu vingi alivyotunga, ana sherehe nyingi alizoandika, na Al-Adhkari hii ni kitabu kinachotegemewa sana cha kutufundisha akhlaq, kutufundisha adab katika kila janib, kutuonyesha sira ya Mtume iliyokuwa sahihi katika kula kwake, kuvaa kwake, kusalimia kwake, kutembea kwake. Al-Adhkar lau tukisoma na tukakitabikisha, unajua tatizo sio kusoma, tunaweza tukasoma lakini kisha tusitabikishe kile tulichosoma, lakini lau tusoma kisha tukenda kwa lugha zake leo, tukenda sambamba na yale tuliyosoma, tutakuwa tuko vizuri sana. Na Uislamu, alhamdulillah ala ni'mati lislam, hakuna jambo lolote ila dini yetu imetufundisha. Ikiwa mambo ya chooni tumefundishwa mpaka chooni uingie vipi, ujisaidie vipi, ujitahirishe. Sasa ikiwa mambo ya chooni umefundishwa wakati ni wewe tena mambo yako ambayo hutaki mwingine hafai hata kuyaona wala kusikia, vipi ndani ya rumu wewe uko na mke wako uachwe tu namna hii? Vipi sitting room uko na watoto wako na familia uachwe? Vipi mtaani uachwe namna hii uende utakapo? Umefundishwa chooni bwana, utaacha kufundishwa nyumbani, utaacha kufundishwa barabarani. Kwa hiyo Uislamu ni dini, walillahi alhamdu, imekamilika. Ule mmoja nilimsoma asema Uislamu ni jua, ni shamsun mushriqatun, ni jua lililotoka lililopambazuka, lakini limefunikwa ni madhambi ya wafuasi wake. Sisi yani tumekuwa na madhambi mengi mpaka lile jua lenyewe tumelifinika, halionekani tena. Lakini Uislamu ni nuru ala nur, ni bakhti. Ndio Imam Abdullah bin Alawi bin Muhammad al-Haddad alikuwa akisema nahnu fi rauhin wa raha wa hudurin wa istiraha, ni'matu lislami a'la ni'matin halat bisaha. Si tuko ndani ya raha, shekh. Uislamu ni neema, na hakuna katika sisi aliojaza fomu kwa Muislamu. Hakuna aliojaza fomu. Mimi sikujaza fomu, lakini Mungu mwenyewe kwa rehema zake na mapenzi yake amenifanya Muislamu. Na wewe pia hukujaza fomu. Kitu cha thamani kama hiki Lao ingelikuwa hujaziwa fomu watu wangelishindana namna hiyo, ukienda hakuna nafasi, kula ukienda kuna waliokutangulia. Lakini alhamdulillah, ikhtiyari Mwenyezi Mungu amenichagua mimi kuwa ni Muislamu, amekuchagua wewe, ametuchagua sisi kuwa ni Waislamu. Hii ni neema kubwa, hakuna neema zaidi ya Uislamu, ni neema kubwa sana. Kwa hiyo Uislamu umetufundisha kila kitu, na kitabu ambacho kwamba cha karibu kabisa la mtu anataka kujua kila mafundisho ya Uislamu katika kila nyanja au katika kila sehemu ni hii Al-Adhkar. Al-Adhkar hii ukisoma, wataka nini wewe? Mathalan, wataka kujua jambo gani? Kama mtangamano la baba na vijana, Al-Adhkari itakuonyesha. Mtangamano la mume na mke, Adhkari itakuonyesha. Mtangamano la Muislamu na asokuwa Muislamu. Uislamu umetufundisha mpaka tutaishi vipi na wasiokuwa Waislamu, na ndio mlango tunaendelea nao. Utafanyaje leo umemwona asiokuwa Muislamu? Utampigia salamu, hutampigia, utamdhiki, utamfanya nini? Haya yote tumefundishwa, haya yote yako. Kwa hiyo Imamu Nawawi ametuachia kunuz za kiilmu na fawaid kubwa na vitabu ambavyo kwamba lau twashikamana navyo tutanufaika sisi fi dini wa dunia wal akhirati, katika dini na katika dunia na katika akhira. Tukiendelea na darasa hili, far'un fima yaqulu idha aada dhimmiyan. Hii ni far'i, Kenya tusema tandu, na dhiddu alfar'i ni asl, yani kana kwamba kuna mlango na ule mlango sangine huwa kuna vitu, ni mustalahati za wanazuoni. Sangine utaona faslun katika albab, babu kadhaa, faslun fi kadhaa au far'un fi kadhaa. Hizi ni mustalahat, hizi ni mustalahat ambazo ulama wamezitumia, sio kwamba labda zina hadithi za Mtume au masahaba. Mustalahat hizi mustalahat hukusaidia, unajua ukisafiri barabara kama unakokwenda hujui kilomita ngapi, hata kama ni karibu waweza kusikia dhiki, ni karibu tu pengine, lakini kama kuna vibao barabarani kilomita kadhaa, wajua nimemaliza kadhaa, nimebakisha kadhaa. Sasa zile ni mustalahat. Sasa na wanawazuoni pia kwenye vitabu sengine babu kadhaa, babu ni akbar, kisha katika babu ikawa kuna nini? Faslun fil bab, katika fasli ikawa kuna nini? Far'un. Sasa hizi mustalahat wametokea wanazuoni za kutusaidia katika masail na katika kufahamu vitabu. Sasa hii ni far'i ambayo kwamba kaida far'i huwa iko kwenye fasli na fasli iko kwenye babu, babu kadhaa kuna fasli fi kadhaa. Sasa ingine kwenye fasli kaja far'a fi kadhaa. Sasa hii ni far'i fima yaqul, katika ambayo kwamba atasema mtu idha aada dhimmiya, anapokwenda kumwamkua dhimmi. Natoka wewe katika iyada, nenda hospitali mathalan kumwamkua, lakini unakwenda kumwamkua si Muislamu, ni rajulun dhimmi. Na dhimmi na kafiru hutofautiana, pamoja na kuwa wote mwelekeo ni mmoja, lakini huyu dhimmi ni yule ambaye kwamba ana muahada na Waislamu. Dhimmi huwa kuna muahada na mtu namna hiyo, huwa daraja yake ni kubwa, ukimuua ni hatari. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia. Na angalia katika Suratu Nisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaja masala ya kumuua mtu, wama kana limu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a waman qatala mu'minan khata'a fatahriru raqabatin mu'mina wa diyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu fa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'minun fatahriru raqabatin mu'mina wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaq bainakum wa bainahum mithaq fadiyatun musallamatun ila ahlihi wa tahriru raqabatin mu'mina. Angalia aya hii katika Suratu Nisa, Mwenyezi Mungu atuelezea umemuua mtu, ataangalia ule mtu uliomuua ni nani. Wama kana limu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a, mu'min hafai kumuua mu'min ila kwa njia ya makosa.
Fai kumuua muumini ile kwa njia ya makosa. Usikusudie, ukikusudia ni hatari sana. Waman yaktul mu'mina mutaamida fajazauhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu. Subhanallah, angalia zilivyopambana hapo, na kula kimoja ni kizito kushinda kingine, za kupata wewe ukimuua Muislamu kwa njia ya qasd, ukimuua mumin kwa njia ya amd, fanya kusudi. Na siku hizo tufanye hata hawajali kwa madai kadha wa kadha, unasikia mara sijui jihadi sijui nini, jihadi ufanywa tu basi. Kwa hiyo Qur'ani yatuambia wama kana limu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a waman qatala mu'minan khata'a fatahriru raqabatin mu'mina wadiyatun musallamatun ila ahlihi. Ukimuua Muislamu kwa njia makosa, tahriru raqabatin mu'mina, utaacha huri mtumwa mu'min na utatoa dia. Kisha ikaja sasa ikaendelea hii aya, fa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'min, ikiwa yule uliomuua atokana familia yake ni maadui, yeye ni mu'min, familia yake si waumini na ni maadui. Fa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'minun fatahriru raqabatin mu'mina. Hapa hutotoa dia, utaacha huri mtumwa tu, kwa sababu ukitoa dia na wale jamaa zake maadui, si umewapa nguvu wazidi kupata nguvu ya kutumaliza. Sasa angalia Qur'an imetofautisha. Wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaq, ule uliomuua watu wake si Waislamu, lakini kuna mithaq, ahadi baina yenu, ndio hiyo dhimmi. Sasa kuna ahadi ya kusalimikana, kuna ahadi ya kusaidiana na nini. Hapa napo fatahriru raqabatin mu'mina wa diyatun musallamatun ila ahli, utaacha huri mtumwa na utatoa dia ambayo ni ngamia 100 au thamani yake. Sasa angalia hii bainakum wa bainahum mithaq, ndio hii dhimmi. Kuna watu tuishi nao kwa amani. Sasa watu hawa wana hukumu yao mbali katika dini yetu ya Kiislamu. Far'un fima yaqul, kwa ambayo kwamba atayasema idha aada dhimmiya, wakati akimtembelea kwa kumwamkua mtu ambaye kwamba ni dhimmi, au kwa lugha nyingine muahad, nyingine waita dhimmiya, muita almuahad, ni yule mtu ambaye kwamba yeye na Waislamu kuna ahadi ya kutodhuriana, kusaidiana. Kama Mtume alipokwenda Madina, Mtume alifanya nini? Aliandika mkataba na Mayahudi, unafahamu? Kisha wale Mayahudi ndio wakakhalifu ahadi, lakini Mtume alifanya hivyo. Sasa watu namna hii wana muamala wao mbali katika dini. Sasa dhimmi si Muislamu, si Muislamu, lakini hapigi vita Uislamu. La Waislamu pata ni jambo, yeye asimama kuwanusuru Waislamu. Huyo kuna rajulun dhimmiyun, au kwa lugha nyingine rajulun muahad, yule ambaye kwamba kuna bainakum wa bainahum mithaq, huyu waishi naye maisha mbali. Taib ni kafiri vile vile, lakini kuna tofauti baina huyu na kuna tofauti baina nani ya yule ambao kwamba ni ghairu muahadin au ni ghairu dhimmiyin, tofauti iko. Asema ukiwa taka kumtembelea huyu dhimmiyi, na mlango huu ni masala ya salamu, na salamu ndio hizo, yani zimetofautiana katika hali zake. Ni nani unampigia salamu, ni wapi salamu utajibu. Kuna nyingine kama tunavyo darasa limetangulia, kuna mengi yamefafanuliwa. I'lam, asema Imamu Nawawi, jua anna ashabana, kuwa watu wetu, ashabana yani ashafiiyin, yeye alikuwa ni Shafi'i almadhhabi. Anaposema ashabana akusudia mashabi zetu katika maimamu wa madhhabi haya. Ikhtalafu, wametofautiana fi iyadati adhimmiyi, katika kumwamkua huyu, kwenda kumfanyia iada, kwenda kumtembelea kumwamkua adhimmiyi. Asema ashabuna wametofautiana, Imamu Nawawi. Fastahabbaha jamaatun, wameisunisha jamaa katika ashabuna. Wamanaaha jamaatun, na kuna wengine wameizuilia, kuna wengine istahabbaha na wengine manaaha, wamesema ni sunna kumwamkua adhimii, na wengine wamezuilia, wamesema la.
Na khilafu kama tunavyojua ziko khilafu, ziko sio katika madhhabi mbalimbali, labda sisi ni Shafiiyuna, kuna wengine ni Hanafiyuna, na ndio madhhabi sana yaliyoko kwetu huko. Huko kwetu ni Shafiiyuna na Hanafiyuna. Hanafiyuna ni Wahindi na Wahindi wako kula mahala. Sasa utaona madhhabi haya ndio ambayo kwamba yamekuwa ni almadhhabani saidani huko kwetu, lakini yako na mingine yamekuja, mingine ni Hanabila. Hanabila wafuasi wa Imam Ahmad bin Hanbal wako hawa vijana wa siku hizi, hata kama wao wakata madhahabi, lakini hao viongozi wao madhahabi yao ni hayo. Serikali ya Saudia madhahabi yake ni hukumatun hanbaliyatun, kama ilivyokuwa serikali ya Irani ni hukumatun shiiyatun, serikali ya Omani ni hukumatun ibadhiyatun, serikali ya Saudia ni hukumatun hanbaliya, wafuata madhhab ya Imam Ahmad bin Hanbal. Kwa hiyo Ibn Taymiyyah kana hanbaliya, Sheikh Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ambaye ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah kana hanbaliya, Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Hawa tukisikia wito mawahabi, asili yao ni nisba ila Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab kana hanbaliyan. Haya kwa vitabu hasa tukisoma na kujinasibisha wao kwa madhhabi ya Imam Ahmad bin Hanbal. Kwa hiyo Hanabila wako Saudia ndio zaidi, lakini hawa hawataki madhhabi, lakini asili ni kwamba wale viongozi wao au kule tukokwenda kusoma serikali ya Saudia, serikali ni Hanbalia, na ndio katika zile koti za Saudia lazima kuwe na kitabu Al-Mughni lilimam Ibn Qudama ambacho ndio kitabu kikubwa katika madhhabu al-Hanabila, hakikosekani katika zile mahakim za Saudia. Kwa hiyo wao madhhabi yao ni hayo. Taban tuseme kwa wingi, lakini wasiokuwa na madhhabi hayo wako pia. Omani tutasema ni maibadhi, lakini wasiokuwa maibadhi wako Salala, wako Shafiia wengi pale pale Maskati hawakosekani Shafiia, lakini tuzungumzia majority, tuzungumzia al-hukmu al-am kwa wingi ni kina nani? Huku kwetu sisi wengi ni Shafiia, bila shaka Afrika Mashariki Shafiia ndio tuko wengi, kisha tufuatiwa na Hanafia ambao ni Wahindi sana, lakini na wengine pia wako ambao si Shafiia wala si Hanafia, wako kwetu huku Afrika Mashariki. Sasa saa nyingine ikhtilafu sio katika madhhabi na madhhabi, saa nyingine madhhabi mamoja. Shafiia utakwenda kuona maimamu ambao madhhabi yao ni mamoja, lakini huyu amepita hivi, huyu amepita vile, ule amefahamu hivi, huyu amefahamu hivi. Wala yazaluna mukhtalifin illa man rahima rabbuk walidhalika khalaqahum. Ndio utaona sasa huyu azungumzia anna ashabana, ashabana maana yote ni Shafiiyun, lakini wametofautiana. Wengine wamesema yafaa kumfanyia iada, maana kwenda kumwamkua au kumtembelea adhimiyu, wengine wamesema la, haifai, na wote madhhabi ni mamoja, tahta midhallatin wahida, wako chini ya kivuli kimoja, madhhabi mamoja ya alimam ash-Shafi'i, lakini wametofautiana. Na ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Wadhakara Shashi al-ikhtilaf, na huwa Shashi katika maimamu na yeye ametaja tofauti. Thumma qala, kisha akasema as-sawabu indi, as-sawabu indi, lilokuwa sawa mbele yangu, an yuqala, ni kusemwe, iyadatul kafiri fil jumlati jaizatun, kumfanyia ziara au kwenda kumwamkua kafiri kwa ujumla, jaizatun, ni kitu chenye kujuzu. Kumfanyia iada, iada ni ile kwenda kumtembelea. Alimamu Shashi asema kwa ujumla, na as-sawab indahu ni kwamba yafaa kwenda kumtembelea kafiri. Walqurbatu fiha mawqufatun ala nawi hurmatin taqtarinu biha min jawazin au qarabatin. Walqurba, na kwamba kule kumtembelea ni katika qurba.
Jawaz au jiwar.
Naam, min jiwari. Naam, shukran shukran jazilan.
Walqurbatu fiha, na qurba katika kule, fiha ay fil iyada, kule kumtembelea. Maana qurba ni jambo unalofanya kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Sasa unapomtembelea yeye kutakuwa na qurba, ndio tupa maelezo. Walqurbatu fiha, na qurba katika huko kumtembelea alkafir, mawqufatun ala nawi hurmatin, mawqufa, kumestopishwa, kumesimamishwa katika sampuli ya uharamu. Taktarinu biha, hukutana na ile iyada, min jiwari na qarabatin, kulingana na ujirani au ukaraba. Itategemea sasa, kana kwamba itategemea wenda kuamkua kwa jirani, pengine kuna ujirani na ujirani taba, hata kama si Muislamu jirani lazima ukae naye kwa wema, au pengine kuna ukaraba, ni jamaa yako, si Muislamu, wewe ni Muislamu, lakini kuna ukaraba wewe na yeye. Sasa utakwenda kwa ule ukaraba, au hakuna ukaraba wewe na yeye, kuna jiwar, ujirani. Ule ujirani, na kama tunavyojua majirani ni sampuli tatu, namna tulivyofundishwa. Kuna jaru lahu thalathatu huquq, kuna jirani ana haki tatu, na kuna jaru lahu haqqan, kuna jirani ana haki mbili, na kuna jaru lahu haqqun wahidun, kuna jirani ana haki moja tu. Sasa jirani mwenye haki tatu ni nani? Jirani mwenye haki tatu, kwanza ni haki ya ujirani, kisha ya Uislamu, kisha ya ukaraba. Jirani yako na ni jamaa yako, na kuna na nini Uislamu. Huyu ni jirani na haki tatu, maana yeye ndio mtangulize kwa lolote, kwa sababu haki yake ni kubwa zaidi. Kuna jirani ana haki mbili, ni ujirani na Uislamu tu, hamna ujamaa wewe na yeye, lakini jirani yako tena Muislamu, huyu ana haki mbili, lazima pambana huyu na yule, mwanze yule mwenye haki tatu. Na kuna jirani ana haki moja tu, ni ule ujirani tu, si jamaa yako wala si dini yako, si jamaa wala si dini. Dini wewe na yeye tofauti, ukaraba hakuna, kuna ujirani ule, lahu haqqun wahidun, ana haki moja. Sasa huu ndio ujirani. Sasa swala hili litategemea ile nia na kuangalia ujirani au ukaraba.
Je, wakikutana wenye haki mbili, jirani na Uislamu na huku jirani na ukaraba,
Naam, taban ukaraba utakuwa una nguvu. Si Mtume atuambia as-sadaqatu ala dhirrahimi sadaqatun wasila, sadaqa ukimpa dhirrahim ndio ukaraba, ni sadaka kisha ni kuunga uzao. Na kisha pia ulama wametuambia kwamba zaka hufai kuigurisha. Mathalan zaka zimekusanywa hapa, hazifai kupelekwa Pemba, sababu wewe unakusanya zaka hapo, umetajirisha ni wale wa hapo, utawapa hapo. Ila ikiwa kule Pemba mathalan wana haja zaidi, kuna ukaraba au kuna nini ukaraba. Kama sasa ikipambana hivyo ukaraba utakuwa,
tamtanguliza karaba kuliko jirani na Uislamu.
hebu niambie tena swala.
Maanake umegeuka ujirani kama utaja tatu.
Naam,
Kuna jirani ni Muislamu, jirani yako na jamaa yako.
naam,
Kuna jirani ni Muislamu na jirani yako, maana yake Muislamu na jirani.
naam,
Alafu kuna jirani tu basi, si jamaa yako, si Muislamu.
naam, naam, naam.
Sasa kuna jirani upande huu, yeye ni jirani yako na ni Muislamu. Upande wa pili kuna jirani lakini ni karabako, lakini si Muislamu. Ndio hizo swali nilotia mimi.
Tayib, ukaraba utakuwa na nguvu yake, pengine itakuwa ile kuunga pia na ule ukaraba kuna na kumvuta yule. Taban Uislamu uko juu zaidi, alislamu ya'lu wala yu'la alayhi, alislamu ya'lu wala yu'la alayhi, lakini na karaba nayo pia.
La yula ale. Basi mimi nakutupia swala unisaidie.
Naam, inshallah tangalia zaidi. Qultu, nasema yani haya sasa ni maneno ya alimamu Nawawi. Wa qultu hadha alladhi dhakarahu ash-Shashi, ile ambalo kwamba tulitaja Ash-Shashi ni imamu huyu katika maimamu katika madhhabi yetu, hasanun, hili ni zuri.
Naam.
Alimamu Nawawi amelikubali hili.
Amelikubali kwa waji gani? Kwa wajihi hiyo ambayo kwamba ameishiria. Tusome hadithi moja tu insha Allahu taala. Faqad ruwina, hii husoma kwa namna mbili, namna tumepokea. Faqad rawaina, tumepokea. Faqad ruwina, tumepokezwa, yani mashehe zetu wametupokeza. Sasa faqad rawaina yaweza, lakini tafsiri itakuwa tumepokea. Faqad ruwina yawezekana tumepokezwa, yani wazee wetu au walimu zetu wametupokeza sanadi hii na hadithi hii. Kwa hiyo tumepokelewa
Tumepokelewa. Ndio nakwambia, yani ukisema hivyo maana wengine wanatatizika
Kiswahili nafikiri zingine tugongana.
labda tumepokelewa, kuna watu wametupokelea mpaka ikatufikia sisi, ndivyo sio?
Tamam. Kiswahili saa nyingine ni kweli hupishana. Juzi katika darasa fulani alikuwa tukiambia watu Kiarabu ni kama lugha zetu za Kiswahili pia. Kuna lugha ni Kiswahili lakini ukakiona cha tofautiana. Nikapiga mfano, mwingine anaweza kwambia nimekuja. Akisema nimekuja tu utamjua ni wapi. Mwingine anakwambia mmekuya. Kiswahili hicho, mmekuya. Wewe utajua huyu si mali ya Tanzania huyu. Sijui kama Tanzania hutumika mmekuya.
Hapana.
Mlamu anakwenda mbele kwa mmekuya, utajua huyu ni mgeni huyu. Lakini mwingine kwamba mmekuja. Mwingine kwamba nimekuja. Kiswahili pia hicho. Lakini pia utamjua huyu si wa pwani wala si wa Lamu. Huyu atoka huko, amekuja kwa treni huyu, kwa lugha za kizamani. Akapata mimi nimekuja asubuhi. Utajua wote amekuja kwa treni huyu, si wetu huyu. Hadhihi laysat min bid'atina, hii sio bidhaa yetu hii. Lakini zote ni Kiswahili na maana ni mamoja. Mmekuja, mmekuya, mmekuja, zote maana mamoja, lakini angalia zilivyo kwenda mbali. Sasa mwingine Kiswahili pia utafautiana.
Kwa mkuu ndio hiyo uliotaja hapo, pia haitambuliki hapo.
Kwa mkoa basi nitanabaisha zaidi mudhiri bwana, sijakafahamika vingine,
Haya, lakini umeitaja kidogo, umetaja bila kuangalia, na ndio na mimi nafanya makusudi waelewe.
sijakafahamika vingine. Tena na mimi najikaza pia, sikitaki kile chakula 100%, ujitahidi sana yao, lakini saa nyingine ushinda sababu ile mazoea, lakini najitahidi sana kuliko kule kwetu.
Sawa
Ustadh Muhammad tutamjua alikuwa akija sana hapa na ndio alionileta mimi hapa, lakini kulikuwa na Ustadhi Said Hassan Badawi, yeye akienda kokote Kiswahili ni cha Kilamu tu, habadilishi. Yuko Nairobi atazungumza Kiswahili cha Kilamu, yuko Nakuru, sasa mkielewa msielewe, yeye habadilishi. Akwambia mimi sikumsilimisha bwana kwamba mbadilishe lugha yangu, la sibadilishe lugha. Lakini ustadhi alikuwa akijitahidi saa nyingine akichunga, nafahamu ustadhi akichunga taban kile Kilamu na nini ni lugha amezoea, lakini akichunga pia saa nyingine fahamu.
sana.
Lakini Said Hassan Badawi hakwenda mahala akabadilisha lugha kuchunga wale watu pale mahala. Sasa wengine humuelewa, wengine hawamuelewi. Kwambia asikuwa msilimu, nimekuwa na lugha yangu mimi. Basi azungumza vile vile. Sasa kwa saa nyingine tukutana katika lugha mtanabaisha zaidi bwana.
Sawa
Hata darasa la alasiri sikazungumza mambo kumbe watu wakafahamu vingine, hum fi wadin wa ana fi wadi, watu wakawa wangu huo na mimi niko sehemu nyingine.
kabisa, sawa.
Faqad ruwina fi sahihi al-Bukhari, tumepokezwa katika sahihi al-Bukhari an Anas radiyallahu anhu qal kana ghulamun, kulikuwa na kijana yahudiyun, kijana mwenyewe ni Yahudi, yakhdumu nabiyya, amtumikia mtumi sallallahu alayhi wasallama. Kijana wa Kiyahudi amtumikia mtumi sallallahu alayhi wasallama. Famarid, akawa mgonjwa yule kijana. Kijana wa Kiyahudi amtumikia mtume.
Sallallahu
Kijana yule akawa mgonjwa. Faatahu nabiyu sallallahu alayhi wasallama yauduhu, Allahumma salli wa sallim alayhi, akamjilia mtume sallallahu alayhi wasallam kumwamkua.
alaihi wasallam.
Mtume naye ni mtume, subhanallah. Angalia khuluq, kwanza kijana awalan, thaniyan wa Kiyahudi. Iwe kijana ule ni mgonjwa, atoke mtume kuja. Darasa kubwa sana hilo, ni darasa na ni somo kubwa sana ambalo tunalipata hapa. Kwanza kijana mtoto
Mtoto naam,
kwanza mtoto, kisha wa Kiyahudi. Iwe kijana yule mtu amtumikia mtume amekuwa ni mgonjwa, ametoka yeye mtumi kuja Mkuu ule kijana kumtembelea, kumjulia hali. Innahu rasulullah. Ayu darsin hadha, darasa kubwa hili tulipata kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqa'ada inda ra'sihi, mtume akakaa mbele ya kichwa cha yule kijana. Mtume ametoka alikotoka, amekuja kumtembelea yule kijana. Mtume akakaa upande wa kichwani kwa yule kijana. Faqala lahu, mtume akamwambia yule kijana, aslim, silimu. Ikamtume amraghibisha kwenye Uislamu, aslim, silimu. Fanadhara ila abihi, yule kijana akamwangalia babake, ambaye kijana ni wa Kiyahudi, taban babake atakuwa ni Yahudi, hakuna namna nyingine hapo. Ikawa yule kijana mwangalia babake, wa huwa indahu, na huyo babake yuko mbele yake. Yule baba alikuwa yuko pale, na mtume amekuja amekaa upande wa kichwa cha yule kijana, na mtume amwambia yule kijana asilimu. Kijana yule alipoambiwa kusilimu, na alikuwa ashaelewa nini maana Uislamu, ikawa mwangalie babake, babake ni Myahudi. Na kitarikhi tunajua kwamba Mayahudi ndio watu waliokuwa mpaka sasa wenye hatari zaidi na Uislamu. Kwa ushahidi katika suratu Al-Maida, Mwenyezi Mungu atuambia latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku walatajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bianna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun. Mayahudi ndio, lakini Mayahudi hawa Madina, kama tulivyosema, Mtume alipokuwa na Madina, wale Banu Quraidha na Banu Qainuqa na Banu Nadhir walikuwa ndio Mayahudi wa Madina. Mtume alifanya muahada na wao, ndio ikawa mpaka na huyu kijana mtumikia Mtume. Kijana wa Kiyahudi huko Madina mtumikia Mtume, sababu Mtume alipokwenda, moja la haraka alilolifanya ni muahada na wale watu wa Mayahudi wa Madina ambao walikuwa ni Banu Quraidhata na Banu Qainuqa na Banu Nadhir. Bali la ajabu la kitarikhi ni kwamba Mtume alioa mwanamke wa Kiyahudi. Mtume katika tarikhi, katika wale ummahatul mu'minina tunaojua, an-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum, wake za Mtume ni mama zetu kwa nasi ya Qur'an. Sasa katika hao wake za Mtume ambao ni mama zetu kulikuwa na mwanamke wa Kiyahudi. Mtume alioa katika Mayahudi. Ni nani mwanamke mwenyewe? Safiya bintu Huyai ibn Akhtab. Safiyatu bintu Huyai ibn Akhtab, huyu ni katika wake za Mtume, katika ummahatul mu'minin, mama zetu, na yeye alikuwa ni Myahudi. Tena katika Banu Nadhir, wale Mayahudi kulikuwa Banu Quraidha, kulikuwa na Banu Qainuqa, kulikuwa na Banu Nadhir. Sasa huyu ni katika Mayahudi wa Banu Nadhir. Muhimu ni kujua kwamba Mtume katika wake zake kulikuwa na Myahudi, mraatun Yahudia. Ndio mara nyingi tuambia watu msitukane Mayahudi mkamaliza. Mayahudi wote wakorofi, kulikuwa na mke wa Mtume. Elewa, msiseme Mayahudi wote wakorofi, kulikuwa na mke wa Mtume. Safia ni mke wa Mtume, na kama alikuwa ni mkewe hapa duniani atakuwa ni mkewe pia bila shaka. Kisha katika Mayahudi kulikuwa kuna Abdullah bin Salam ambaye Qur'an imemuita mwanachuoni, awalam yakun lahum ayatan an ya'lamahu ulama'u Bani Israil, katika surati Shu'ara. Abdullah bin Salam sahaba mtukufu. Kwa hiyo usitukane moja kwa Mayahudi wote wakorofi, hakuna wako Mayahudi walikuwa wazuri. Na mwangalie kijana mwisho atapiga shahada atakufa Muislamu. Huyu kijana tunamsoma na Myahudi, mwisho atapiga shahada atakufa Muislamu, Mtume ataondoka na furaha, ili uone kwamba ni majority. Mayahudi wengi ni wabaya, na Mayahudi ndio hao Bani Israili, hawa Israeli ndio hao hao. Na angalia ulimwengu leo unavyo utetemesha kila mahala. Mwisraeli ulimwengu waupeka yeye namna atakayo, hawatu hawana raha, alitakalo yeye lazima liwe, lazima liwe. Amerika kana kwamba imeumbwa kuwasikiliza Waisraeli tu. Kuna tarehe kubwa, kuna mmoja nilimsoma katika waandishi wa Lebanon, Awazungumzia Israeli na Amerika, utastajabu kitabu hicho ukikisoma, lakini ni maudhui tuyache hayo, tumalize hii hadithi yetu. Faqala lahu, Mtume akamwambia yule kijana, aslim, silimu. Fanadhara ila abihi, kijana yule akamwangalia babake, wa huwa indahu, na fil hali baba yake yuko mbele yake, yuko pale, Mtume yuko kichwani, baba yuko pale. Faqal, akasema yule baba, ati Abal Qasim, tiu Abal Qasim. Sikize, Abal Qasim ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ni kunya kwa kijana chake cha kwanza Qasim. Qasim kijana cha Mtume Qasim, wa Abdullahi wa huwa tayyibu wa tahirun bidhaini dha yulaqabu. Qasim kijana cha kwanza cha Mtume, na Mtume akapa laqabi ya Abal Qasim, ya Abal Qasim, ati Abal Qasim, mti Abal Qasim. Fa aslama, akasilimu yule kijana, kijana wa Kiyahudi akasilimu yule kijana. Fakharaja an-nabiyyu, akatoka Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa huwa yaqul, na fil hali Mtume asema, alhamdulillah alladhi anqadhahu minan nar. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye anqadhahu, amemwokoa huyu kijana minan nari, na moto. Baada lau asingelisilimu na akafikiwa ni mauti, angelikwenda motoni, lakini kwa kule kupiga shahada Mwenyezi Mungu amemwokoa na moto huyu kijana. Mtume akatoka na furaha kama hiyo na maneno kama haya, alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar. Kulingana na wakati tutakoma hapa insha Allahu taala, kesho tutakuja kuendelea. Ila namuomba tu Sayyid Mudhhir bin Ali bin Umar Qullatain, Kiswahili maana kinipiga chenga, sikunipiga chenga, ni mazoea mtanabaisha, msikasema lingine. Mimi niko mashariki, kumbe watu wako wapi? Wako magharibi. Nataka tuwe pamoja sote, kama mashariki tuwe sote, kama ni magharibi tuwe sote, tusipishane. Na Kiswahili ndio hizo. Ni cha sisi kutoka Kenya hapa hapa, pengine Tanzania itakuwa watu wapishana Kiswahili, ndio lugha unalolitamka wewe, mwingine ulifahamu vingine. Kuna kisa nimalize darasa cha Alhabib Umar bin Hafidh. Alhabib Umar bin Hafidh mwanachuoni mkubwa katika hii dunia kwa leo, number 1 kabisa. Ashakuja hapa Zanzibar nafikiri zaidi ya mara moja. Said Mudhhir ashakwenda Tarimu, sisi tushakwenda Tarimu, tumepeleka vijana wetu wengine, Mungu akawakirimu kwa kufa kule kule. Mwanangu mmoja alikufa kule kule Tarimu kwa Habib Umar, wengine wako wasoma. Alikuwa na kijana cha Kiindonesia akimtumikia, amtumikia Alhabib Umar. Kisa Said Mudhhir kama ushakisikia utakisikia tena leo. Basi yule kijana kwa mlangoni, Habib akiingia ufungua, akitoka ufungua, lakini yule kijana wa Kiindonesia mwambie Habib, ya Habib id'ili, ya Habib id'ili, maana niombee Mungu. Lakini ile neno id'i Kiarabu hutumia kwa mwanamke, mwanamke ndio id'ili. Sasa yeye kawa maskini Kiarabu cha mpiga jenga hajakizoea, mwambie Habib id'ili. Sasa Habib kama insha Allah walakin dhakirni, insha Allah walakin dhakirni. Sasa yeye yule kijana ile insha Allah walakin dhakirni akafahamu nikumbushe, lakini Habibi akusudia dhakirni, tumia dhamiri ya kiume. Sasa Habibi akiga ya Habibi id'ili, Habibi kasema ni sinema, sasa kama insha Allah walakin dhakirni. Sasa ile sema ile dhakirni ya Indonesia ameshika nikumbushe. Kwa hiyo kula Habibi akipita yeye humkumbusha, kumbe Habibi hakusudi nikumbushe, awambie dhakirni, maana sema ud'u li, sio id'ili. Id'ili ndio mwanamke. Sasa Habibi akiingia, Habibi id'ili inshallah walakin dhakirni. Sasa dhakirni na kula kitoka kiingia mkumbusha, ikawa ni sinema, ikachukua muda baina ya Habibi Umar na yule mwanafunzi wa Kiindonesia. Kisha yule akaja akatanabahishwa, ndio akajua vizuri Habibi tena, ikamfanyia maskhara Habibi inshallah walakin dhakirni. Basi Mudhhir mimi nitasema dhakirni, maana unikumbusha, sio ile dhakirni utumie dhamiri za kiume, unikumbushe. Baada Swahili zikikorogana hizi tutanabahishana inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam.